Weekend iliyopita ilikuwa ni ngumu kama si ya mtihani kwa mchezaji wa mpira wa klabu ya Paris Saint-Germain yani PSG na timu ya taifa ya Senegal Idrissa Gana Gueye. Hii ni baada ya kukataa kucheza mechi iliyokuwa ikiwakabili katika wiki hiyo. Hatua hii ilikuja kwa kile kilichoonekana kuwa shinikizo la klabu hiyo kuvaa jezi ambazo zimenakshiwa kwa rangi ya rainbow, yani rangi za upinde wa mvua kwenye upande wa namba. Tafsiri ya rangi hizo hutafsirika kama alama ya watu waliopo katika mahusiano ya jinsia moja, yani LGBT. Unaweza kujiuliza ni nini maana ya LGBT? Hii ni jamii ya makundi ya watu wenye uhusiano wa jinsia moja kwa upande wa wanaume na upande wa wanawake. Sasa nikurudishe kwenye mkasa uliomkuta mchezaji wa taifa la Senegal Idrissa Gana Gueye. Yeye alikataa katakata kuvaa jezi yenye rangi hizo zenye viashiria vya kuunga mkono jamii ya kidhalimu inayosambazwa kwa kasi duniani kwa sasa. Inawezekana hata wewe ukawa umekutana nazo katika baadhi ya maeneo, lakini usielewe maana yake. Basi kuanzia sasa kuwa macho na tambua hilo. Hata katika filamu na cartoons tunazoacha watoto wetu watazame, tayari vimeshaanza kuonyeshwa baadhi ya vitu vinavyotambulisha jamii ya watu hao, ikiwemo cartoon ile ya Superman. Hivi karibuni nchi ya Qatar, ambao ni wenyeji wa kombe la dunia mwaka 2022, limepiga marufuku raia wa nje ambao wana mahusiano ya jinsia moja kuingia katika hotels za nchi hiyo. Kama tunavyoelewa kuwa Qatar ni nchi ya Kiislamu, licha ya shinikizo linalotoka mataifa ya nje na shirikisho la soka duniani yanayojaribu kuwatetea watu wa jamii hiyo. Tukirudi kwenye mkasa wa Idrissa Gana Gueye, ni mchezaji aliyezaliwa katika familia ya Kiislamu na ni Haji. Kurasa nyingi za mitandao ya kijamii kama ile ya Islamify ilichapisha taarifa yake juu ya kukataa shinikizo la kuvaa jezi iliyonakshiwa kwa rangi ya rainbow. Ilichapisha taarifa yake juu ya kukataa shinikizo hilo, na watu mbalimbali walionyesha hisia zao katika upande wa comments na kumpongeza kwa hatua aliyochukua. Ni wakati wetu sasa kutambua aina ya shinikizo ambalo linatolewa duniani juu ya kuunga mkono mahusiano ya jinsia moja. Ni wakati wa kuwa macho na tuwe macho juu ya hili. Weka komenti yako na subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zaidi.